Wakati umetoa ile Huba Huru, remix zilitakiwa ziwe ya Kiba na Rayvanny. Wakati umekuja kuachia Sugar, remix ikabidi iwe ya Mbosso na Marioo. Na wote wakawa wanaleta mitikasi ambazo kama wanazinguana, watu wanaogopana, sijui kukaa kwenye dubwana moja. Haikukukata ile mzee wangu, ukaja tena ukaendelea kufyatua madubwana, ukasema bakini na remix zenu. Ile passion mwanangu ilikuwa imetokana na nini?
Mimi kiukweli napenda sana vitu vyangu. Umeelewa? Mimi napenda sana vitu vyangu, alafu sipendi mtu yeyote anisumbue kwenye kazi. Kiukweli kabisa mimi unaona hata collab nyingi sina kwa sababu sipendi usumbufu. Umeelewa? Watu wengi sana tunajaribu kufanya nao kazi lakini kuna usumbufu unatokea, sijui hichi anataka kubadilisha hichi kwenye ngoma, sijui anataka kufanya hichi, umeelewa? Yaani vitu vinakuwa vingi. Kiukweli sanaa ni sanaa tu. Mtu akitaka kubadilisha kitu kwenye kazi ni kitu cha kawaida, lakini unakuta mtu anaenda deep sana, ngoma hadi inakuwa inabadilika na vitu kama hivyo, umeelewa? Lakini kitu ambacho mimi naamini kiukweli, mimi naendelea kufanya kazi zangu mbele za macho ya watu, umeelewa? Watu wanaona ninachokifanya, wanapenda. Sina haja sana kujistress na maisha ya watu wengine. Kwa hiyo inapotokea napata collab na mtu natoa. Haitokei sifanyi. Anaona kabisa hakuna haja ya kutoa hiyo collab, sitoi. Ya Marioo nilitoa, na namshukuru Mungu. Hizo zingine ambazo hazikutoka pia namshukuru Mungu kwa sababu pia siwezi jua labda zingetoka zingenipeleka wapi au umeelewa? Yeah, kwa hiyo mimi nafikiri kitu ambacho nategemea zaidi ni kuendelea kufanya makazi makali.